Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Amani Christian Center, na kinachofanyika hapa siku ya leo ni uwekaji wa jiwe la msingi wa kanisa hili ambalo limejengwa katika ubora na ustadi wa hali ya juu, na anayefanya tukio hili ni askofu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini Dr. Lawrence Kameta, ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria katika tukio hili maalum kabisa ambalo linafanyika mahali hapa katika mtaa huu wa Tabata jijini Dar es Salaam, Tanzania. Jibu News TV tupo mahali hapa kukuletea tukio hili ambalo linafanyika katika siku hii ya leo. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanakujia kupitia Jibu News TV. Mimi ni Samuel Thomas.
Watumishi wa Mungu, twaja mbele zenu na kusema. Watumishi wa Mungu, twaja mbele zenu na kusema.
Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu. Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu.
Oh, mutalipwa. Wanakwaya msiofu, mutalipwa. Fanya kazi ya Mungu, mutalipwa. Wachungaji mutalipwa, mutalipwa.
Aniongoza popote, nimwandame siku kwa ajili yangu aliuawa, nitaongozwa usiku kucha, Yesu rafiki, Yesu rafiki, ninakumbuka, nitaomba kila mmoja aangalie kwenye huo mwongozo uliopata, na mimi nikitangulia kusema, ninyi kwa pamoja mtajibu, tunaliweka jiwe hili la msingi. Naomba hebu tufanye rehearsal kwa pamoja. 1 2 go. Tunaliweka jiwe hili la msingi. Tena tunaliweka mara ya mwisho kwa sauti, tunaliweka jiwe hili. Asante sana, kwa sababu mengi nimekwisha kuongea ndani, nataka hapa nifanye tu tendo hili la kuweka jiwe la msingi kama inenavyo katika kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 22 hadi 29 kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana utuokoe twakusihi. E Bwana utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabariki toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa ajili ya jengo la kanisa ambalo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, watu wote. Kwa ajili ya kanisa ambapo Kristo atainuliwa kama mwana wa Mungu aliye hai, watu wote. Kwa ajili ya kanisa ambalo litatangaza wokovu kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, watu wote. Kwa ajili ya kanisa ambalo maombi yatafanyika kwa ajili ya uponyaji wa wagonjwa wote. Kwa kanisa ambalo washirika watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu, watu wote. Kwa kanisa linalotazamia kurudi kwake Bwana mara ya pili, wote. Makanisa hayajengwi kwa miti na mawe na manyasi peke yake, bali watu walioamini ndio wanafanyika mahekalu ambayo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Watu wote tunaliweka jiwe hili la msingi kwa kujiweka sisi wenyewe wakfu kwa Bwana na kwa dhabihu na huduma ya jengo. Tunaweka jiwe la msingi la kanisa letu jipya katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Naomba Mzee Mkama atakuja hapa amshukuru Mungu. Mzee wa imani Titus Mkama atakuja kumshukuru Mungu na kuomba maombi ya shukrani. Karibu baba.
Tuombe. Baba yetu Mungu uliye hai, Mungu uliye wa pekee usiyefananishwa na kitu chochote, tunao kila sababu Baba kuja mbele zako siku ya leo, kati tumesimama mbele ya jengo hili ee Bwana, ambalo Baba wa mbinguni imejengwa kwa ajili ya utukufu wako ee Bwana. Na sasa Baba wa mbinguni, watumishi wako wamezunguka mahali hapa kwa ajili ya siku ya pekee ambayo Bwana Mungu Baba wa mbinguni imekubalika na kupendeza machoni pako, ili ya kwamba Bwana kuliweka jiwe la msingi la jengo hili Bwana, ambalo watu wako Mungu Baba watakuja kukuabudu wewe, watakutukuza wewe Bwana, watakuinua wewe Bwana, kwa sababu Mungu wa mbinguni upo mahali hapa. Mfalme mwema na Baba wa mbinguni, tunaliweka wakfu jiwe hili Bwana mbele zako siku ya leo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Na sasa tunaliweka jiwe hili la msingi rasmi kama ambavyo limetangulia neno la Bwana na kisha maombi ya Baba wa imani. Sasa natamka kwamba kwa tendo hili tunaliweka jiwe hili la msingi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Bwana. Na jiwe hili lina maneno yafuatayo: Tanzania Assemblies of God. Jiwe hili la msingi la kanisa la Tanzania Assemblies of God Amani Christian Center limewekwa rasmi leo Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 na askofu wa kwanza wa jimbo la TAG Mashariki Kati Kusini Dar es Salaam, Daktari Lawrence Enos Kameta, kwa utukufu wa Mungu. Na hili limefanywa sawasawa na Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, Ambalo andiko hili linasema wakati wote mlapo au mnywapo, fanyeni lolote mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.